Kwa muda wote mpira unapopigwa, mashabiki hata wa Simba wenyewe katika mechi zao hawaendi.
Bwana,
Unajua kwa sababu gani hawaendi? Timu yao za vibaya. Leo Robertinho na Gamondi, ni nani amekaa muda mrefu? Robertinho anakaribia miezi 9. Gamondi hata mwezi mmoja na nusu hana. Mpira wa Yanga na Simba ipi nzuri? Sema ukweli Peter, muogope Mungu, wewe ni Mkristo safi. Sema ukweli.
Bwana,
Pila ngoja kwanza nijibu Peter, usinikimbie.
Sema kweli.
Wewe ni Mkristo safi kama mimi. Muogope Mungu wako. Pira la Yanga na upige hili na pira la Simba ekaeka, lipi pira zuri?
Kwani mashabiki wenzako wanasemaje wao?
Nyie mnasemaje?
Sema wewe.
Mwalimu, tukiangalia msimamo wa ligi, Simba yuko pale juu.
Ajibu kwanza.
Wa screenshot msimamo au ligi bado itakuwa ngumu?
Tuliwaambia ilianza bonanza. Yaani ligi rasmi imeanza leo. Bingwa wa nchi ameanza leo. Mwanafamilia wa kafu ameanza leo. Si unanielewa sio? Finalist wa kafu ameanza leo. Timu bora kwa sasa katika nchi ya CECAFA imecheza leo. Sisi ndo tumeanza ligi, si ndio? Na sisi tumewambia wasikishi tule msimamo. Mechi ya pili hapa tarehe 29. Mechi ya pili tarehe 29, si ndio? Utatuambia. Sio tumesema mechi mbili mbili, utatuambia nani mwanaume katika nchi hii. Hapo vipi?
Mwalimu,
Mwalimu umemaliza?
Mwalimu, pewa maua yako.
tumzungumzie kidogo Aziz Ki ambaye ni kama amezaliwa upya tena msimu huu.
Kwanza kipekee nilisemaga hivi katika nchi hii anaitwa Aziz Ki. Messi mweusi ni msimu uliopita nilisema ni Messi mweusi. Huyu kathibitisha leo. Huyu tofauti yake na Messi ni kimoja, ni rangi.
Ni rangi tu.
Messi ni mweupe, huyu ni mweusi.
Aziz Ki mweusi.
Aziz Ki amecheza Hispania kama alivyocheza nani? Ni Messi. Messi anavaa jezi namba 10 kama Aziz Ki. Magoli ambayo anafanya Aziz Ki katika kwa sasa, Messi anatakiwa ajifunze, angalie sasa. Huyu ndo Aziz Ki. Na sisi tukasema Aziz Ki huyu ndo Asiki. Aziz Ki huyu ndo anastahili kwa sasa kuimbwa na kusema katika ligi kuu Tanzania bara ni nani ambaye ana brand ligi kuu Tanzania bara kwa sasa? Mchezaji ambaye atakuwa kwenye matangazo ni Aziz Ki, kwa sababu ndo ana brand ligi kuu Tanzania bara. NBC wana kila sababu sasa hivi kwa ujio wa Pacome. Pacome tulisema ukimwangalia Iniesta, ukimwangalia Xavi, ukimwangalia Gaucho, unapata kuchukua wale watu wote watatu complete, unampata Pacome. Pacome katika nchi, Pacome katika nchi. Narudia tena Pacome. Yaani nyinyi wana Yanga tunafurahi kwa sasa. Lakini balaa ambayo atakuja kutupata sisi ni kubwa mno. Mlifurahi kwa kipindi cha Mayele alikuwepo. Ameondoka. Sasa ile una yao, una Pacome, una Aziz Ki.
Yaani
Tujiandae kwa kisaikolojia. Msimu unaokuja wale wote wanaondoka. Mimi nakwambia kwa sababu Pacome kwa hadhi yake kwa sasa. Yaani ukiangalia Man City, ukiangalia Barcelona, ukiangalia PSG, ndo ana hadhi ya kuchezea. Yaani vile vitu ambavyo tunaviona katika EPL tunapata ligi kuu Tanzania bara. Ndio maana tukasema TFF mna kila sababu msimu huu mpeleke viingilio viwe vikubwa zaidi ili watu wapate burudani ambao wanastahili. Sisi hapa watu kiingilio shilingi 10,000, 5,000, 30,000, sio? Watu wamelipa, wamejazana. Ndugu zetu pila ekaeka pila nyenyasungu. Kiingilio shilingi 3,000, watu wamegoma kwenda. Si Simba? Kwani unaogopa kusema Simba? Kwani Simba watu mashabiki wa Simba wanaenda? Mangungu analalamika, anaambia mashabiki wa Simba muende. Sasa mtu ataenda kwenye pila bovu. Wakina KMZ Wanda kina Haji anasema mashabiki Simba aende, wataenda kwenye pila bovu. Sasa hii ndio salamu. Kuna mtoto mmoja kwanza, afu nataka nimsamehe. Kuna mtoto mmoja aitwa KMZ Wanda. Unajua kitu kimoja brother. Hii muona hii ni nembo. Sawa? Kuna vitu vya kuchezea katika nchi hii. Hauwezi ukachukua bendera ya nchi ukaifua, hauwezi ukachukua bendera ya nchi ukaichoma moto. Kwa sababu hiyo maana yake unaichoma moto maana yake nchi. Ukichukua nembo ya Yanga, ukiichana, ukikanyaga, maana yake umekanyaga uhuru wa nchi, kwa sababu Yanga ndio imepigania uhuru wa nchi hii. Sasa kama mtu bahati mbaya, Mungu mpaka leo hajajua jinsi yako ni ya kike au ya kiume, unaamua kufanya mambo ya ovyo, kuichafua brand ya nchi hii, sisi tutasimama na wewe, kwa sababu asiyefunzwa na mamake atafunzwa na ulimwengu. Sisi ndio ulimwengu tutamfundisha. Tumemwambia, nimempa siku 3 aombe radhi. Hii ni nembo ya nchi hii. Yaani mwaka 35 kuanzisha nchi hiyo, kina Mwalimu Nyerere na Bibi Titi Mohamed wanakaa pale kupigania uhuru, kufanya harakati ya uhuru wa nchi hii. Bila Yanga imara kuwa imara, nchi hii isingekuwa huru, ingekuwa tena wakoloni. Sasa tumepigania uhuru, lakini kuna wapuuzi wachache wanaamua kuichafua brand ya nchi hii. Na mimi nimesema Ken Mziwanda aombe radhi ndani ya siku 3. Asipoomba radhi atatuambia jinsi yake jinsi gani.
Tumzungumzie kidogo Jesus Moloko ambaye haimbwi lakini leo ametoka na assist 2.
So haimbwi, ninarudia tena.
Jesus Ducapel Moloko. Ukiangalia katika umbo la Yanga la msimu uliopita, umbo la Yanga alikuwa anatengenezwa na Jesus Ducapel Moloko. Umeelewa sijui? Moloko ndo anaanzisha mashambulizi ya Yanga. Ili ukute Yanga inacheza vizuri, ni lazima umkute Moloko yupo katika ndani. Ndio maana silaha ya Nabi ilikuwepo ni Jesus Ducapel nani? Moloko. Unaweza kusema kwa nini atoa assist, lakini Moloko ndo ana mchango mkubwa zaidi kwa sababu hakuna mchezaji ambaye katika ligi kuu Tanzania bara mwenye running bora kama Jesus Ducapel Moloko. Kwa kitendo cha Moloko hapo uwanjani, washambuliaji maana yake anachukua nafasi zaidi ya mbili, zaidi ya tatu na kutengeneza ile nini umbo. Umbo la Yanga, msingi wa Yanga unatengenezwa kuanzia kwa Jesus Ducapel Moloko. Ndio maana mawinga wote wameondoka, Moloko amebaki. Sisi ambao tunafahamu mpira tunajua kazi za Moloko. Lima Esa anajua kazi ya kumtumia Moloko. Tumeanza blaza ligi kuu msimu huu. Waambie wasiame nchi. Kitayosa wasiingize timu.
Hongereni sana na asante.
Karibu tena.